Spoti, Bandari Youth na KNCP Queens ndio mabingwa wa kandanda makala ya Pwani Betika BingwaFest yaliyofanyika katika uwanja wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Mwanaspoti Joshua Makori sasa anaarifu.
Wenyeji Bandari waliilaza Simba Parel bao 1 bila ya jibu katika fainali ya kabumbu ya wanaume. Yusufu Ali maarufu kama China alitia kimiani bao la ushindi kunako dakika 26. Naye Phoebe Baraza alipachika kimiani goli la ushindi KNCP ilipoinyuka Destiny Ladies 1-0 kwa kinadada. Wakati huo huo, Hunters Hill iliadhibu Mazeras Starlets alama 51-0 katika fainali ya raga ya wanawake. Nayo Mombasa Sports Club ilishinda TUM Marines alama 5-0 katika fainali ya wanaume. Washindi wa kandanda na raga walituzwa shilingi milioni 1 kila timu. Kuhusu mpira kikapu kwa wachezaji watatu kila upande, Free Nation ililemea KNCP alama 22-10 ndani ya fainali ya wanaume, huku The Money timu ikiinyuka The Unicorns alama 12-11 kwa wanawake. Free Nation na The Money timu walitia kibindoni shilingi nusu milioni kila timu.
Kwa majina mimi naitwa Tobias Odhiambo aka Toby. Timu yangu ya leo ilikuwa Free Nation. We are trying to grow basketball in Mombasa and wametusaidia sana. Umeona hapa talent nyingi zenye watu hawakuwa wanajua ziko Mombasa. So shout out to Betika manze kutupatia hii platform, and 500K manze ita change lives zetu wetu juu sana. Most of us si ni my youth manze.
Mashindano ya riadha yatafanyika Februari 19 papa hapa Mbaraki.
We had to postpone because it fell on the same date as the national cross-country championships, which are sponsored by Betika, and we would have wanted to give the athletes a chance to participate in both. We are very happy with the turnout, both by teams registering to participate, and also the fans have come out in large numbers to witness and support their teams.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.